Sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka hai tukaweza kuishi katika Ramadhani nyingine, Ramadhani ambayo ilikuwa hatuitarajii. Kuna wenzetu ambao ilikuwa tuwe nao wametangulia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe tuwe katika Ramadhani hii. Sasa ndugu Muislam, Ramadhani ikija, nataka vitu viwili viweke mbele yako kabla hatujaanza hadithi yetu. Jambo la kwanza, uifunge Ramadhani kama Ramadhani yako ya mwisho. Kama ni Ramadhani hujui mwakani kama utaipata. Halafu ya pili, ufunge kama hii Ramadhani ni madrasa kwako wewe. Kama ulikuwa na mazoea fulani ya makosa umedumu nayo, kama ni mtu akula miraa, siku ambazo si Ramadhani, au pengine mongokaa, au pengine sigara, lakini kwa mwezi wa Ramadhani mashetani wamefunga, imani imekuwa juu, ukasema wachana niziwache hizi, basi uendelee hivyo hivyo hata kisha Ramadhani pia uziwache. Sasa maana yake ulete tauba ya kweli. Naam, tauba ya kweli. Hadithi moja tu inaonesha fadhila ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani akiamini kwamba ni Mwenyezi Mungu ameifaradhisha, halafu akitaka thawabu, hafungi pengine kwa kukata mwili, mwili umefunga, wacha huu mwezi kidogo tutapunguza mwili. La, huyu hajafunga ihtisaban, lakini anafunga ihtisaban kwa kutaka thawabu. Ghufira lahu ma taqaddama min.